Ya kwako umekuwa na kiwango kizuri sana kwenye michuano hii ya AFCON. Nini siri ya hili, Ibra?
Nadhani kikubwa ni kujitoa. Kikubwa ni kujitoa kwa sababu hili ni taifa langu. Nina haki ya kujitoa kwa asilimia zote na kuhakikisha na nalisaidia taifa langu na mimi mwenyewe kuona nini nafanya katika kujiweka sehemu nzuri.
Ibra, kuna fursa mpya kupitia mashindano haya ambayo umeipata. Kuna fursa mpya kupitia mashindano haya.
Vipi? Kwa kweli sijui. Sijui.
Sawa, Ibra, umetuambia katika michuano hii ya AFCON kuna vitu vingi ambavyo umejifunza. Unaweza kutuibia siri, labda ni kipi ambacho kikubwa umekichukua umeondoka nacho?
Nadhani ni namna ya kutumia nafasi, kwa sababu ndio kitu ambacho wenzetu tumeona wanacho na ndio kitu ambacho kimetunyima namna ya kutumia nafasi na kutengeneza nafasi. Nadhani vyote vilivyobakia ni vitu vya kimpira. Nadhani tumekosea sehemu ndogo, wenzetu wameweza kutuhukumu. Nadhani tumejifunza vitu kama hivyo.
Unaambia nini Watanzania ambao hawajalala wamekuja hapa kuwapokea uwanja wa ndege?
Kwanza niwashukuru kwa kuacha kupumzika, kuacha vitu vyao vya maana, lakini kwa kujitokeza hapa kuja kutusupport vijana wao, kuja kutupokea, nadhani kwetu imetupa chachu, lakini ndio mpira unauma. Asikwambie mtu mpira unauma. Na ukitaka kujua mpira unauma, hatua kama hii ambayo mnaona mnatoka mapema, mashindano yanaendelea. Nadhani mpira unapojua kwamba unauma, lakini ni vitu vya ambavyo haviwezi kuepukika na ni vitu ambavyo huwezi kutokubaliana navyo, ni vitu ambavyo vipo katika mpira. Kwa hiyo tumejifunza na nashukuru, tutarudi tukiwa vizuri tena.
Mechi gani ilikuwa ni ngumu sana ya jasho na damu kwenu?
Mechi zote zilikuwa zipo tough, lakini nadhani mechi ya mwanzo ilikuwa tough zaidi kwa sababu tumecheza na timu ambayo ipo imetuzidi, lakini ni timu ambayo kila mtu anaijua uzuri wake na anajua ukubwa wake, lakini tumeweza kucheza vizuri na kila mtu kaweza kuona. Ya, ni hivyo.
Kucheza na Zambia ilionekana mmewamudu, lakini baadaye mkafunga goli la mwisho.
Asante.
Mlikuwa mnajisikiaje mara baada ya kufunga?
Hakuna ambaye labda akapendelea na hakuna mtu ambaye alitarajia kwa wakati ule, lakini ni matokeo ya kimpira. Matokeo ya kimpira yanatokea katika, yanaweza kutokea wakati wote na akakuhukumu na ukaumia. Kwa hiyo ni vitu vya kimpira vilivyotokea.